Yeah. Haleluya, mtu wa Mungu, na jaribu nitafute njia yoyote ya kukunusuru usiumie moyo ama usipate hasara, kwa kuwa mimi Mbarikiwa, mimi ni moja kati ya watu waliostawi, wanaoendelea vizuri. Njia nilizopita natafuta, okay, sio wote, lakini uliyekusudiwa natafuta ni kunusuru na wewe pita njia hizi. Mtu wa Mungu, ninaumia kweli kuona mtu anatapeliwa, anaibiwa, anachezewa, akiahidiwa hewa. Huwa nasema mbona mimi sijapita hizo njia? Okay, uliyekusudiwa pita njia hii niliyopita mimi, naamini na wewe utapata heshima hii, baraka hii, maisha kama haya, na wewe pita hii. Nimepita mimi, nimehubiri watoto wangu wawili watatu, bila shaka mnawafuatilia, mnaona sura zao, maisha yao, na wenyewe wanaishi vizuri. Kama ni magari, kama ni nyumba, kama ni maisha bora kabisa yenye afya, yenye uzima, basi sisi Kikosi Kazi ndo watu ambao tunatia fora. Ukifuatilia kanisa ambalo waumini wake wamejenga nyumba, wamenunua viwanja, wanakula vizuri, wanatumia mitungi ya gesi, wanafulia mashine. Kikosi Kazi pengine ndo kanisa ambalo lina muhimizo wa watu wawe na uwezo hivyo, na kwamba wawe watunze kwanza wa nyumbani mwao. Sadaka ya kwanza watunze kwanza wa nyumbani mwao, sio watoe sadaka kanisani. Kama ibada njema huanzia nyumbani, na maandiko yanasema asiye watunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Basi katika Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8, basi hata sisi tunahamasisha kwamba ikiwa nyumbani huna unga, huna chakula, watoto hawajala, matako yako wazi, nguo zao ziko vibaya, ni wachafu, sadaka ya kwanza katoe kwanza nyumbani. Tuna laana gani? Kwa mfano tu, laana ni nini? Aya, nyie mliobarikiwa mmebarikiwa nini? Mna nini? Kwa sababu sisi watoto wetu ni wasafi, wanakula vizuri. Sisi mwanaume kwenda kutoa fungu la kumi au mipesa kwa mchungaji au michango kufanikisha ujenzi, wakati mke wake anaishi kwa shida, sisi tunasema hiyo ni dhambi. Mke kuibaiba vya kuiba ndani, kuchukua chukua vya kuchukua ili akatoe kanisani, wakati nyumbani wanaishi kwa kubangaiza, sisi tunaita ni dhambi. Haya, tumekosea, tujasoma vizuri maandiko. Tumelaaniwa nini? Kulaaniwa ni nini? Kama ni afya, ni uzima. Sisi kansa inatoka bila maombezi, kisukari kinatoka bila maombezi, pumu inatoka bila maombezi. Kulaaniwa ni nini? Kama ni mali, kula vizuri, kuwa na tuhela tunato. Kama ni kuongea kwa hekima, tunaongea. Tumelaaniwa nini? Kulaaniwa ni nini? Sisi tunatoa kwa kuwa tumebarikiwa, hatutoi ili tubarikiwe. Sina muda mwingi ninaoweza kuongea na wewe kwa sababu nimejaribu nitumie kila njia, kwa sababu naona muda hautoshi. Nimejaribu kuandika kitabu hiki. Hii kitabu ukiona hii picha huyu mwanamke hapa na huyu niliandika makusudi kitabu hiki baada ya kuona ana magonjwa, anaidiwa, atapona, anatoa pesa hizi, anatoa hizi, anatoa hizi. Ni mwanamke ambaye alipouza nyumba bila kibali changu, nilikataa fungu lake la 10, nilikataa sadaka na mchango wake wowote na kutojitolea chochote kanisani, kwa sababu nilimkataza asiuze nyumba. Vitu vyote aliviuza huko alikotoka kwa kudanganya na wahubiri kwamba akiuza akiwapa hela atapona magonjwa. Lakini baadaye nilikuwa naandika kitabu, nilisukumwa kukiandika kwa spidi ili niokoe na watu wengine wanaotoa mali, wanaambiwa watabarikiwa, wanaambiwa ndio watapata utajiri. Mtu wa Mungu, hii kitabu nimesema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi.
Kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Katika Mithali 15 nimenukuu hapa mstari wa 8 anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Lakini katika Malaki 2 mstari wa 3 sema, lakini pia ndiye aliyesema atawapaka mavi ya sadaka zao wanaotoa wakiwa na dhambi. Sitaki nikuchambulie, sitaki nikusomee sana, muda hautoshi, mtu wa Mungu. Kitabu kina kurasa karibu 130 na ngapi, muda hautoshi kusomea. Najua wewe kusoma mwenyewe utaki kununua, unataka Roho Mtakatifu akufunulie au upewe bure. Tungekupa bure, lakini huthamini cha bure, na hivi vinachapwa kwa fedha. Kwa hiyo tu ni vema kama kweli unaaja na kujiponya na kuokoa ndugu zako. Watu wanafilisika, watu wa Mungu. Nimeandika hapa chini hapa nikasema sasa badala ya watu kubarikiwa kama wanavyoahidiwa, wamejikuta wakiwa na madeni kila kona. Baadhi wamefilisika maduka, wameuza nyumba, viwanja, wanakosa hata ada ya watoto kwa sababu ya wingi wa mamichango na mitindo mbalimbali ya mahubiri ya sadaka, fungu la kumi, kupanda mbegu na kadhalika. Watu wamefilisika, watu wamedharau wokovu. Katika kitabu hiki humu ndani nimesema matumizi mabaya ya sadaka ama wingi wa mamichango umepunguza morali wa watu kumtolea Mungu kwa moyo. Yani, of course watu hawatolei Mungu, wahubiri wamekuwa na ulaghai ambao Mungu sio hivyo. Mungu hataki utoe ili ubarikiwe, anataka utoe kwa kuwa umebarikiwa. Katika vingi utakavyovipata, vichache utoe. Daudi katika Nyakati ya Kwanza 29 mstari wa 14, mstari wa 14 anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Katika kitabu hiki kuna andiko lingine nimelinukuu katika kichwa cha baadhi ya maandiko wanayoyatumia wahubiri matapeli kuhalalisha utapeli au uharamia wao na kuendelea kujipatia utajiri mwingi wa kishetani. Maandiko yote yanayosema toa ubarikiwe, mjaribu Bwana uone kama atafungua madirisha mbinguni, nipe dhabihu zenu nani, yote nimeandika humu, usitoe sadaka kilema, yote nimeandika humu. Lakini kuna andiko baada ya kuandika hayo maandiko yote, usitoe sadaka kilema, nimesema hebu tuanzie juu kidogo ya hayo maandiko, kulisemwa ni nani asitoe sadaka kilema, ama tuendelee chini kidogo, ni baraka gani ambazo Mungu atazifungulia na ni nani atoe sadaka gani? Akitoa sadaka ndipo anafunguliwa madirisha mbinguni. Sijasoma kitabu kingine, nimesoma maandiko hayo hayo ambayo hawayasomi. We kaona andiko lolote waliokusomea kwamba usitoe sadaka kilema, mjaribu, lete dhabihu zako kamili, zaka kamili, lete fungu la kumi, lete malimbuko, lete so, lile lile andiko, kaende chini kidogo au anzia juu kidogo, utaona mtu anayetakiwa kutoa ni mtu ambaye ametendewa tayari. Katika Kutoka 34 mstari wa 10 hadi 17 maandiko yanasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nilitendalo. Liangalie neno hili ni kwa muluo leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, isiwe mtego katikati yako. Nitatenda muujiza, nitamtoa Mwamori, nitamtoa Myebusi, nitamtoa Mhivi. Hayo ndio maandiko ambayo ukishuka baadaye ndipo anasema nitakapokutendea yote haya na kukuingiza kwenye ile nchi, utakumbuka sasa kunitolea fungu la kumi katika vitu ambavyo nitakuwa mimi nimetengeneza mfumo wa wewe kuvipata. Sijajua, lakini kitabu hiki Mimi niliandika kwa kuwahurumia na nimeandika kwa kuwahurumia na wahurumia mimi. Bila shaka unafahamu mimi sina shida ya mali na fedha. Niko vizuri, niko vizuri, yani niko vizuri bwana, niko vizuri na siendeshi maisha kwa kutegemea wewe mwanadamu atatoa nini. Mimi napiga kazi, najua zote hizi ni kazi, lakini hivi nimekuhurumia tu mtu wa Mungu. Kitabu cha sadaka hiki najua wahubiri wanaloga usiku na mchana watu wao wasikisome, kwa sababu kitabu hiki lazima kitulize mioyo ya watu, kwa sababu watu makanisani sasa, kuna watu wameacha kusali, kuna watu hawaendi baadhi ya siku kwa sababu wanadaiwa kanisani, waliahidi. Hii kitabu nimeandika nadhiri, sio kuambiwa ahidi alafu unaanza kusomewa vitabu usikawie kuitoa nadhiri yako. Nadhiri ni kitu ambacho wewe unaweka agano, unaweka nadhiri kwamba Mungu, ikiwa utakuja kunitendea hili, nitakuja kukutolea hiki. Sio haya ahidi, ahidi iliyobarikiwa, ahidi, ahidi, umeahidi, vinaanza wiki ijayo. Usichelewe kutoa nadhiri. Sio nadhiri hiyo. Nikwambieje mtu wa Mungu, popote ulipo, kitabu hiki utatuma shilingi 10,000. Utatuma. Kuna watu wanasema umeona umeanza biashara. Nimeviandika leo. Hiyo biashara nimeviandika leo vitabu. Hivi vitabu vipo siku nyingi sana, miaka mingi sana, siku nyingi sana. Ngoja nione hapa. Nione hapa kimetoka lini? Hii kimetoka 2019. Nadhani huwezi kuona, lakini kimetoka 2019. Hiyo biashara kama ingekuwa biashara si ningepambana kufa na kupona kufanya biashara. Mimi nikusii, okoa watoto wako, okoa wazazi wako. Kuna hela mnawatumia wazazi wenu. Mimi kuna wakati mwingine niliacha hata kumtumia hela mamangu, sababu kila ukituma unakuta kuna michango wametangaza zote zimeenda kanisani. Unafika unakuta lile tatizo liko pale pale, jambo ambalo lilikuwa lifanyika halijafanyika. Kiukia nikasema sasa hivi natuma hela kwa jirani au kwa fundi atakayejenga kitu fulani. Ndugu yangu pia mama yake mke wangu, tu watu tu, vitu vingine tusiongee jamani, tusiongee, lakini kuna hela mnatumia ndugu zenu zinaishia makanisani, kuna mitaji mnawapa zinaishia makanisani. Una mke wako unakuta tu hela hazishikiki zinaishia kanisani, una mume wako mnaishi kwa shida zinaishia kanisani. Nunua hiki kitabu, nunua, ningekupa bure, lakini moja, vinazalishwa kwa fedha, vinazalishwa kwa fedha. Lakini mbili, chochote wewe ukuona tuagano tu tukipewa, walikuwa wanaleta wanagawa bure, ukipewa ulikuwa hujui hata ulikokatupa. Hujaona vipeperushi vya mashahidi wa Yehova na vitabu akikupa na tupa, lakini ukinunua kwa fedha, ile fedha yako itakipa thamani ukisome, itakipa thamani ukisome. Naamini kabisa, naamini uchambuzi kidogo tu ndio kuchambulia hapa. Hebu nikusomea maandiko tu fulani mawili matatu nimalize hapa. Nitaka nimalize, lakini nikusomee maandiko ambayo nikiyatafuta humu kwenye kitabu nitayapata mbali sana. Nitapata mbali sana. Katika nao Ayubu 41 mstari wa 11 anasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Ili andiko inawekwa vizuri katika Warumi sura ya 11 mstari wa 35. Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Nani? Hiyo wanayowaambia toa ubarikiwe. Nani anayeanza kumpa mwenzie? Nani ampe mwenzie? Toa kwa kuwa umebarikiwa. Ni nani anayemdai Bwana? Nani unamdai nini? Hizo zili uliliwa hizo hizo, ambia toa fungu la kumi utamdai Bwana, mdai Bwana. Uliliwa, Bwana hatumdai. Bwana hadaiwi kitu na mwanadamu. Kama ulitoa fedha ili ubarikiwe, uliliwa hizo, ulicheza kekundu, uliliwa. Toa fedha kwa kuwa umebarikiwa. Katika vingi alivyokupa mtolee vichache, tena anataka vichache, ndivyo inavyosema katika Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 14. Katika vingi ulivyotupa tumekupa vichache.
Mpe Bwana kwa hiari. Wakorinto wa kwanza wa pili sura ya 9 mstari wa 7 wa 8 anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mungu apenda mtu atoae kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa ukarimu, moyo wa kupenda. Katika vingi huwezi ukatoa wakati ni hivyo hivyo vinavyoweza kuendesha maisha yako. Huwezi ukatoa kwa kupenda, unatoa katika vingi, Mungu anakubariki, anakubariki. Mimi niwahi kuwa na watoto, ikawa vigumu sana kutoa pesa, kushiriki lolote. Nikasema kikubwa mmetoa mioyo yenu kutenda mema, kuishi vizuri na wake zenu na watoto wenu, kutenda mema katika jamii. Hiyo ni sadaka ya kutosha, hata msipotoa chombo chochote. Mimi hapa kanisani chombo ambacho watu wanatoa sadaka ni kimoja tu. Umo umo ukitaka kutoa shukrani, toa fungu la 10, ukitoa limbuko umo umo ni hicho hicho kimoja, tena mara mbili tu kwa wiki, ingawa ibada tunazifanya kila siku, lakini mara mbili tu kwa wiki. Na swala la michango unaweza ukakaa hata mwaka mzima, miaka 2 hujasikiaga mchango. Nasema kwanza hiyo sadaka tu mliotoa kwanza kutenda mema kwa watu, kuishi vizuri na wake zenu, kuishi vizuri kwenye nyumba zenu, hiyo ni sadaka inatosha. Mtu wa Mungu, mwisho wa siku watu wakija kutoa sasa, wanataka watoe shukuru Mungu, wanatoa kwa mioyo kabisa. Kama ni ujenzi, kuna kitu sasa anataka afanye kanisani, anapaona ni nyumbani, kitu cha kufanya watu 100 anafanya mtu mmoja kwa kupenda. Nikwambieje? Nisemeje? Hey, muda haunitoshi mtu wa Mungu, muda haunitoshi. Nikusi nitakusomea kitabu kingine, lakini leo au kwa mara hii nikuonyeshe tu hii kitabu. Hii kitabu, moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Mungu ukitoa sadaka kwa namna isiyotakiwa, Mungu kabisa hakubariki, anakuchapa. Ndio maana wengi mnatoa, vidonda vya tumbo viko pale pale, tena vimeongezeka, miguu kuwaka moto, matatizo yamezidi, umechapwa. Nimeandika maandiko ya watu waliojaribu kutoa sadaka humu, kutoa sadaka wakiwa na dhambi, wakiwa wastahili, wanadanganya tu, ukitoa utabarikiwa, ukitoa utabarikiwa. Walichapwa, walipigwa. Sijui nisemeje, semeje. Haya, hata usiponunua hiki kitabu, hata usipokipata, lakini Mungu akuongoze Bwana. Mimi sitaki unaumia, sitaki hivyo wanakuahidi utabarikiwa toka waanze kuahidi, mmefilisika watu wenyewe wananunua migari ya kifahari, wenyewe wana mijumba ya kifahari. Wewe tu unahama kwa nabii huyu, anaenda na kupiga kwa mchungaji, anakupiga, unahamia dini na kupiga Assemblies na kupiga Pentecost na kupiga, mpaka mwisho wa siku umefiwa na ndugu aliyokuambia watapona ukitoa. Wewe mwenyewe umefilisika, umejaa madeni kila kona. Si niongee nini? Lakini haya mtu wa Mungu, haya najua kuna unaojiandaa tu kwa matusi. No, umeanza biashara, umeacha kuhubiri. Hata Biblia zinatangazwa, Biblia zinatangazwa, wale wasoma Biblia wanapita wanatangaza. Mbona mnanunua? Si ziliandikwa, ni matukio, ni taarifa za watu, ni mahubiri ya watu yale. Biblia ni mahubiri ya watu. Mbona Biblia zinatangazwa mnanunua? Mbona tenzi zinatangazwa mnanunua? Mnagawiwa bure tenzi. Biblia inasema jitahidi kujionyesha, jitahidi kuonyesha. Hivi vitu tunashindwa kuvisema kwa sababu ya wewe mmoja ambaye una roho mbaya, yani unatafuta kila njia hivi vitu visifikie watu. Ndio unaona mnatangaza, ndipo unakuta wakati mwingine mtu anaanza, nisije nikaonekana natangaza biashara, nisije nikaona. Hapana, hapana, hapana. Basi biashara ni wale wanaozalisha, wale wanaozalisha ndio wanaofanya biashara, lakini nao si biashara, ni kazi, ni kazi. Lakini hapa hii ni Biblia, hii ni Biblia, hii ni tenzi, hii ni tenzi. Kama wanapita wasoma Biblia na vipaza sauti na Land Cruiser zao wanatangaza Biblia ziko hapa, unaanza unaenda unazinunua, unatangaza watenzi, unaenda unanunua. Basi hivi tutavitangaza kwa sababu vimeshaponya, vimeshaokoa maisha wengi. Na sasa kwa kuangalia waliosaidika tunakimbia sana kwamba bana tuwajulishe na wengine kwa nguvu zetu zote. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, Yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.